So dakta, hujambo popote ulipo mwanadunia, ni matumaini yangu makubwa kwamba ubuheri wa afya. Karibu sana katika makala mengine, makala ya Dunia Wiki Hii, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa. Makala yameandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zatia saini mkataba wa amani nchini Marekani ili kukomesha mzozo uliodumu wa miongo kadhaa. Na kadhalika, hali ya kawaida ya maisha yarejea nchini Iran baada ya mkataba wa kusitisha vita baina ya Israel na Iran kutiwa. Baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia japo kiduchu na toa mwaliko wa mapema, twende sawa hadi tamati nikupakulie taarifa hizi na nyingine kindakindaki katika kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu. Mimi ni Isaac Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Rwanda zilitia saini mkataba kabambe wa amani nchini Marekani zikiahidi kukomesha mzozo uliodumu kwa zaidi ya miaka 30 kwenye eneo la Maziwa Makuu.
Hafla ya kutia saini mkataba huo ilihudhuriwa na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Marco Rubio, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa DRC Therese Wegner na mwenzake wa Rwanda Olivier Nduhungirehe, pamoja na maafisa wakuu wa Muungano wa Afrika, Qatar na bunge la Congress la Marekani. Mkataba huo unabainisha maazimio ya kuheshimu uhuru wa kimaeneo, kusitisha uhasama, kuyapokonya silaha makundi yanayojihami na kuyajumuisha kwa masharti makundi yanayojihami yasiyo ya kiserikali. Kadhalika unaanzisha mfumo wa pamoja wa ushirikishi wa kiusalama, kufanikisha kurejea kwa wakimbizi na watu waliopoteza makazi na kuhakikisha misaada ya kibinadamu inawafikia wanaoihitaji. Kifungu cha ziada kinabainisha mpango wa kusambaratisha kundi la Democratic Forces for Liberation of Rwanda FDLR pamoja na Rwanda kuondoa hatua za kujilinda. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Nduhungirehe alisifu upatanishi wa Qatar kwa kufungua mchakato wa kuafikia mkataba huo na kuzungumzia uungwaji mkono wa kanda hiyo ukiongozwa na Muungano wa Afrika. Alisema kuwa mkataba huo unahusisha kuanzishwa kwa mpango wa pamoja wa kiusalama na kuanzisha operesheni za kusambaratisha kundi la FDLR alilolitaja kuwa mabaki ya vikosi vilivyotekeleza mauaji ya halaiki dhidi ya jamii ya Watutsi mwaka 1994. Alisema kuwa Rwanda itatekeleza juhudi za kuwawezesha wakimbizi kurejea nchini mwao kwa ushirikishi na afisi ya Umoja Mataifa kuhusu wakimbizi na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na DRC na wawekezaji wa kimataifa. Wegner alisema kuwa mkataba huo unakariri wajibu wa pamoja wa kudumisha uhuru, haki za kibinadamu na sheria ya kimataifa na kukariri udharura wa kutekeleza kanuni za mkataba huo. Rubio alipongeza serikali zote mbili na makundi ya upatanishi. Vilevile alisifu jukumu la Marekani katika kufanikisha mchakato huo na kusema anaunga mkono utekelezaji wake kikamilifu. Mkataba huo ulianza kutekelezwa mara tu ulipotiwa saini. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Yamkini watu 71 waliuawa kufuatia shambulizi la Israel kwenye gereza la Evin katika jiji kuu la Iran, Tehran, kwa mujibu wa idara ya mahakama nchini Iran.
Waathiriwa wa shambulizi hilo lilotekelezwa tarehe 23 mwezi uliopita walijumuisha wahudumu, wafungwa, jamaa waliowatembelea wafungwa na wakazi kwenye majengo yaliyo karibu, kwa mujibu wa shirika la habari la Mizan lilomnukuu hatibu wa idara ya mahakama Asghar Jahangir. Jahangir alisema kuwa kutokana na shambulizi hilo kali, Israel kwa mara nyingine tena imedhihirisha ukosefu wa kuwajibikia sheria ya kimataifa. Alisema kuwa baadhi ya sehemu za vitengo vya kimatibabu, kiufundi na uhandisi na eneo la wageni kwenye jengo la gereza hilo pia zililengwa. Alisema kuwa majengo yaliyo karibu yaliharibiwa vibaya huku wakazi wakipata majeraha mabaya. Mnamo tarehe 13 mwezi uliopita, Israel ilitekeleza mashambulizi makali ya angani kwa maeneo mbalimbali nchini Iran, vikiwemo vituo vya kinuklia na kijeshi na kuwaua makamanda wakuu, wanasayansi wa kinuklia na raia wengi. Iran ilijibu kwa kutekeleza mashambulizi kadha ya makombora na droni nchini Israel.
Baada ya mapigano ya siku 12, mkataba wa kusitisha vita uliafikiwa baina ya Israel na Iran. Kwingineko, Iran iliandaa hafla ya mazishi ya kiserikali kwa makamanda wa kijeshi na wanasayansi wakuu waliouawa wakati wa mzozo huo. Hafla hiyo ilihudhuriwa na familia za wale waliouawa kwenye mashambulizi hayo na pia maafisa wa ngazi za juu na makamanda wa kijeshi wa Iran, akiwemo Rais Masoud Pezeshkian, mkuu wa idara ya mahakama Gholam Hossein Mohseni Ejei, spika wa bunge Mohamed Bagher Ghalibaf, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Said Abbas Araghchi na mshauri mkuu wa kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ali Shamkhani aliyejeruhiwa vibaya kwenye mashambulizi hayo ya angani ya Israel. Waombolezaji walipeperusha bendera za Iran huku wakiimba nyimbo za kushtumu Israel na Marekani. Walibeba picha za makamanda na wanasayansi waliouawa akiwemo kamanda mkuu wa kundi la Islamic Revolution Guards Corps IRGC Hossein Salami, mkuu wa majeshi ya Iran Mohammad Bagheri, kamanda mkuu wa kitengo cha usafiri wa ndege za IRGC Amir Ali Hajizadeh na kamanda mkuu wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya na mrithi wake Gholam Ali Rashid na Ali Shadmani mtawalia. Watu hao walizikwa siku ya Jumapili na hali ya kawaida imerejea nchini Iran baada ya kusitishwa kwa vita baina ya nchi hiyo na Israel. Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Naam, maelfu ya raia wa Yemen walikusanyika kwenye maeneo ya umma kote katika majimbo yanayodhibitiwa na kundi la Houthi kuunga mkono Gaza na Iran, kwa mujibu wa kituo cha runinga cha Al Masira kinachosimamiwa na kundi la Houthi.
Mikutano hiyo iliandaliwa kwa maudhui ya kusifu ushindi wa Iran na kuelekeza msimamo thabiti kwa kuunga mkono Gaza hadi ushindi utakapopatikana, kufuatia wito uliotolewa awali na kundi la Houthi kwa wafuasi wake kushiriki kwenye maandamano hayo. Kwenye uga wa Al Sabin katikati mwa Sanaa, waandamanaji wanaunga mkono kundi la Houthi walipeperusha bendera za Yemen na Palestina pamoja na mabango yaliyoelezea umoja na Gaza, huku wakiimba nyimbo za kuzikashifu Israeli na Marekani. Walipongeza Iran kutokana na kile walichokitaja kuwa ushindi mkubwa kwenye mzozo hivi majuzi na Israeli na Marekani, na kusema wanaunga mkono shughuli za Wapalestina za upinzani huko Gaza. Kundi la Houthi lilianzisha kampeni yake dhidi ya Israeli mwezi Novemba mwaka 2023, majuma kadhaa baada ya kuzuka kwa mzozo baina ya Israeli na kundi la Hamas, katika juhudi za kudhihirisha umoja wao na Palestina huko Gaza. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Naibu Rais wa Uturuki Cevdet Yilmaz hivi majuzi alitangaza kwamba zaidi ya raia 273,000 wa Syria wamerejea nchini mwao kwa hiari kutoka Uturuki kufuatia kung'atuliwa kwa aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad mwezi Disemba mwaka uliopita.
Kufikia mwezi Mei mwaka huu, Uturuki bado ilikuwa ikiwahifadhi takribani wakimbizi milioni 2.7 kutoka Syria kulingana na takwimu rasmi. Metin Korabatir, ambaye ni mkuu wa kituo cha utafiti kuhusu kutafuta hifadhi na uhamiaji kilicho jijini Ankara, Uturuki, alisema kuwa wakimbizi wengi zaidi wanarejea nchini Syria katika majira ya joto. Mtaalamu huyo wa uhamiaji alisema kuwa ingawa mchakato wa kurejea unashika kasi, familia nyingi za Syria zinazoishi nchini Uturuki zinachelea kurejea nchini mwao. Familia hizo zinachelea kutokana na changamoto zinazowakabili wakimbizi wengi wanaorejea humo, ukiwemo uhaba wa muundo msingi na ukosefu wa huduma za kimsingi. Ili kuwezesha wakimbizi kutathmini hali nchini Syria kabla ya kuamua iwapo watarejea nyumbani, serikali ya Uturuki imeunga mkono mpango unaowezesha kutathmini hali. Waziri wa usalama wa kitaifa Ali Yerlikaya alisema kuwa mapema mwezi uliopita raia 27,000 wa Syria wamechukua fursa ya sera hiyo na sasa wanajiandaa kurejea nchini mwao. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Spika wa bunge la Kiarabu alisema kwamba ni mbinu jumuishi za kisiasa pekee zinazoweza kuwafikia suluhu za kudumu kwa mizozo katika eneo la Wapalestina.
Akizungumza kwenye makao makuu ya Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu jijini Cairo, Misri, Spika Mohamed Ahmed Al Yamahi alikariri umuhimu wa kukomesha mateso, kulinda uhuru wa kudumisha Umoja wa Mataifa. Akifunga kikao cha kwanza cha kipindi cha nne cha bunge la Kiarabu, Al Yamai alisema kuwa mkutano huo ulijiri katika kipindi changamani zaidi katika kanda hiyo. Katika kipindi kinachoshuhudia mizozo inayoendelea na changamoto kuu, spika huyo alisema kuwa hali hiyo inahitaji umoja, msimamo mkali na kuwapa umuhimu maslahi ya raia na mataifa ya Kiarabu. Al Yamai alikariri kwamba maslahi ya Wapalestina yanasalia kuwa swala muhimu zaidi kwa bunge hilo na ndilo swala kuu katika eneo la Waarabu. Alisema kuwa wanatoa wito kwa taasisi za kimataifa, hasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kukomesha mauaji dhidi ya Wapalestina na kuwarejeshea haki yao ya kuishi, hadhi na uhuru wao. Kwingineko, huku mzozo baina ya Israel na kundi la Hamas ukiendelea, mfumo hafifu wa usafi huko Gaza umesambaratika. Uhaba wa mafuta, muundo msingi ulioharibiwa na ukosefu wa vifaa umetatiza huduma nyingi za kuondoa taka. Zaidi ya tani 250,000 za taka zimerundikana kote jijini Gaza, kwa mujibu wa maafisa. Wakazi wanalalamikia kuenea kwa magonjwa, uvundo unaotokana na taka hizo. Mbali na taka hizo, barabara huko Gaza zimejaa mamilioni ya tani na vifusi vya nyumba, maduka na muundo msingi wa umma uliolipuliwa kwa mabomu. Shirika la Afya Duniani na maafisa wa kimatibabu wanaonya kwamba mirundiko hiyo ya taka, makazi yaliyosongamana watu na ukosefu wa maji safi huenda ukasababisha michamko mikubwa ya magonjwa ya kuendesha, kipindupindu, matatizo ya kupumua na magonjwa yanayoenezwa na mbu ikiwemo homa ya dengue.
Nchini Botswana, Rais Duma Boko wa Botswana alizihimiza kampuni na mashirika ya serikali yaimarishe uzalishaji na faida na kuuza bidhaa zao katika masoko ya kimataifa.
Kwenye mkutano na maafisa wakuu wa kampuni na mashirika ya serikali katika jiji kuu Gaborone, Boko alitoa wito wa marekebisho ili kuhakikisha kwamba asasi hizo zinajitegemea na kuleta faida. Alizitaka zitumie teknolojia na ubunifu ili kuafikia ushindani wa kimataifa. Boko alisema kuwa serikali imeanza kuratibu mpango wa kitaifa wa mabadiliko unaonuiwa kuharakisha maendeleo nchini humo. Kwa upande wake, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni nchini humo Moeti Mohwasa alizungumzia majukumu maalum ya kampuni na mashirika ya serikali, akikariri haja yazo kuwa na uwajibikaji na uongozi bora ili kuleta thamani nchini humo. Kulingana na shirika la fedha duniani IMF, kampuni na mashirika ya serikali huhusika zaidi katika sekta za uchukuzi, kawi, mawasiliano na huduma za fedha, zikiwemo huduma za benki na kutoa ufadhili wa kimaendeleo nchini Botswana. Na Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Na kwa taarifa hiyo basi tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, usiende mbali manake tukirejea baada ya muda mfupi bado ninazo taarifa za kimataifa. Namna hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua unapokea taarifa hizi za kimataifa. Karibu sasa katika awamu ya pili. Na shinikizo za Rais Donald Trump wa Marekani kwamba nchi wanachama wa shirika la NATO zitumie 5% ya pato lao jumla kufadhili shughuli za ulinzi hazifai, ila hatua hiyo itafanya nchi hizo zikose pesa za matumizi mengine muhimu sana, kwa mujibu wa mtaalamu mmoja kutoka Hispania.
Viongozi wa shirika la NATO walikutana jijini Hague nchini Uholanzi kuidhinisha lengo hilo la kuongeza kiasi cha pesa zinazotumiwa katika ulinzi kuambatana na shinikizo za Marekani Lakini Uhispania ilipinga na kusema kuwa haitatumia zaidi ya asilimia 2 ya pato lake jumla kufadhili shughuli za ulinzi. Alisema kuwa kiwango cha pesa zinazotumiwa na shirika la NATO kufadhili shughuli za jeshi likiwemo lile la Marekani tayari ni takriban dola trilioni 1.5, na hivyo kuongeza kiasi hicho hadi asilimia 5 ya pato jumla la taifa ni kumaanisha kufikisha maradufu ya kiwango hicho hadi dola trilioni 3, hali ambayo haitawezekana. Alisema kuwa hata Marekani haitumii asilimia 5 ya pato lake jumla kufadhili shughuli za jeshi, ilhali inatumia asilimia 3.3 pekee na haijadhihirisha nia ya kuongeza kiasi hicho.
Tuelekee huko Thailand. Mahakama ya kikatiba nchini Thailand ilimsimamisha kazi Waziri Mkuu Paetongtarn Shinawatra baada ya kukubali ombi lililotafuta kuondolewa kwake afisini kuhusiana na mawasiliano ya simu yaliyofichuliwa kuhusu masuala ya mpakani na Cambodia.
Jopo la majaji liliiga kura kwa kauli moja kukubali ombi hilo la kumwagiza Paetongtarn akome kutekeleza majukumu yake ya waziri mkuu kusubiri uamuzi wa mwisho, kwa mujibu wa taarifa ya mahakama hiyo. Ili kuepusha changamoto, hatua za muda zilichukuliwa kwa mujibu wa mahakama hiyo, na kwamba mtuhumiwa huyo amepigwa marufuku kutekeleza majukumu na mamlaka yanayohusiana na usalama wa kitaifa, masuala ya kigeni na fedha hadi mahakama itakapotoa uamuzi wake. Uamuzi huo ulijiri baada ya kundi la maseneta mwezi uliopita kuwasilisha ombi la kumshutumu Paetongtarn kwa kukiuka katiba kwa kukaidi viwango vya maadili kwenye mawasiliano ya simu na rais wa bunge la Senate la Cambodia Samdech Techo Hun Sen. Akiwahutubia wanahabari baada ya uamuzi huo, Paetongtarn alisema amekubali uamuzi huo wa mahakama na akawasilisha maelezo katika muda wa siku 15 jinsi inavyotakiwa. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari nchini humo, naibu waziri mkuu Suriya atatekeleza jukumu la kaimu waziri mkuu na kuwaongoza mawaziri wapya kwenye hafla ya kuapishwa. Mfalme Maha Vajiralongkorn wa Thailand aliidhinisha mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyopendekezwa awali na Paetongtarn kabla ya uamuzi huo wa mahakama kufuatia kujiondoa kwa chama kimoja kikuu kwenye muungano tawala. Paetongtarn wa umri wa miaka 38 anayeongoza chama cha Pheu Thai na pia mwanawe aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Thaksin Shinawatra aliteuliwa mwezi Agosti mwaka uliopita kuwa waziri mkuu mwenye umri mdogo zaidi na wa pili wa kike nchini humo baada ya kushinda kwenye kura bungeni. John Kahiro, Dunia Wiki Hii.
Na Uturuki iliwaondoa zaidi ya watu 50,000 kwenye maeneo yanayoathirika pakubwa kutokana na moto nyikani, ambapo idadi kubwa zaidi kati ya hao waliondolewa katika jimbo la Izmir magharibi mwa nchi hiyo, kwa mujibu wa shirika la kushughulikia dharura nchini Uturuki.
Moto huo uliteketeza sehemu kubwa ya majimbo ya Izmir, Bilecik, Hatay, Sakarya na Manisa na kuwafanya maafisa kuwahamisha wakazi kutoka makao 41 tofauti hadi kwenye maeneo salama ya muda, kwa mujibu wa halmashauri ya kushughulikia majanga na dharura. Halmashauri hiyo iliripoti kwamba watu 42,300 walihamishwa kutoka Seferihisar ambalo ni eneo maarufu la majira ya joto kusini magharibi mwa Izmir. Shirika hilo pia lilithibitisha kwamba takriban wakazi 2,900 walihamishwa kutoka wilaya ya Akhisar katika jimbo la Manisa, 1500 kutoka maeneo matano jimboni Hatay, 609 kutoka jimboni Bilecik na 230 kutoka maeneo mawili jimboni Sakarya. Yamkini watu 850 walilazimika kutoroka kufuatia mikasa ya moto nyikani kaskazini magharibi mwa Uturuki. Makundi ya dharura yalishughulikia zaidi ya visa 263 vya moto nyikani kote nchini humo, kwa mujibu wa waziri wa kilimo na misitu nchini humo Ibrahim Yumakli alipokutana na wanahabari huko Izmir. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Barani Afrika, Msumbiji iliandaa sherehe ya kufana kwenye uwanja wa Machava huko Matola katika jimbo la Maputo kuadhimisha miaka 50 tangu nchi hiyo ilipopata uhuru kutokana na utawala wa kikoloni wa Ureno.
Rais Daniel Chapo wa Msumbiji Aliwasha mwenge wa umoja wa kitaifa na kutoa hotuba kuu kwenye hafla hiyo. Alizungumzia ustawi ulioafikiwa na nchi hiyo tangu ilipopata uhuru, akitaja ufanisi mkubwa ulioafikiwa katika elimu, huduma za afya, muundo msingi na usawa wa kijinsia. Chapo alikariri kwamba juhudi za nyakati za baadaye za uongozi nchini humo zitaangazia kuweka msingi wa uhuru wa kiuchumi. Rais pia alikiri changamoto mbalimbali zinazokumba nchi hiyo ikiwemo ukosefu wa udhabiti katika maeneo ya kaskazini, umaskini na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, majanga ya mara kwa mara ya kimaumbile na ufisadi unaoathiri taasisi za umma na zile za kibinafsi. Maelfu ya watu walishiriki kwenye sherehe hiyo iliyohusisha tamasha za kitamaduni, sherehe ya kutoa tuzo, gwaride la kijeshi na maonyesho ya kijeshi na polisi. Marais, makamu wa marais, maspika wa bunge na mawaziri kutoka nchi mbalimbali zikiwemo Tanzania, Ureno, Guinea Bissau na Zimbabwe walihudhuria sherehe hiyo. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na bado tukisalia barani Afrika, nchini Zambia, Zambia ilizindua mradi wa uzalishaji megawati 100 za kawi kutokana na jua, ambapo ndio kubwa zaidi nchini humo, uliounganishwa na hifadhi kuu, hii ikiwa ni hatua muhimu sana katika kushughulikia nakisi iliyoko ya kawi.
Kiwanda hicho cha Chisamba kilichojengwa kwa gharama ya dola milioni 100 za Kimarekani kilicho kwenye wilaya ya Chisamba katikati mwa Zambia kilijengwa na shirika la kawi la Kariba ambalo ni shirika tanzu la kampuni ya kiserikali ya uzalishaji kawi ya ZESCO. Mradi huo ni hatua muhimu kwa lengo la Zambia la kuongeza megawati 1000 zaidi za kawi itokanayo na jua kwenye hifadhi ya kitaifa kufikia mwisho wa mwaka huu. Mradi huo uliojengwa na kampuni ya kimataifa ya Power China iliyotoa huduma za uhandisi, ununuzi wa vifaa na ujenzi ulifadhiliwa na benki ya Stanbic na kampuni ya ZESCO. Ujenzi wa awamu ya kwanza ulianza mwezi Julai mwaka uliopita. Awamu ya pili inahusisha ujenzi wa kiwanda cha uzalishaji megawati 100 zaidi za kawi itokanayo na jua itaanza hivi karibuni. Mradi huo unahusisha kiwanda cha uzalishaji megawati 100 za kawi, kituo kidogo cha umeme na kuimarishwa kwa kituo kidogo kilichoko. Hafla ya uzinduzi ilihudhuriwa na Rais Hakainde Hichilema, maafisa wa serikali, wawakilishi wa ubalozi wa China nchini Zambia na maafisa wakuu wa kampuni ya kimataifa ya Power China. Hichilema alipongeza kampuni hiyo ya Kichina kwa ushirikiano wake katika mradi huo, akisema kuwa ushirikiano huo unadhihirisha mabadiliko katika ushirikiano baina ya nchi hizo mbili kwa uhusiano baina ya biashara na baina ya watu. Alisema kuwa lengo lao ni kuhakikisha kuna kawi ya kutosha kwa matumizi nchini humo na kuuza nje. Wang Li ambaye ni mkuu wa ubalozi wa China alisema kuwa uzinduzi huo unadhihirisha uhusiano thabiti baina ya China na Zambia ulioimarishwa na ushirikiano kabambe tangu mwaka 2023. Alisema kuwa ushirikiano katika sekta ya kawi ni sehemu ya mpango mkubwa wa ushirikiano na kwamba China inanuia kuisaidia Zambia kufikia lengo lake la kuzalisha megawati 1000 za kawi. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Naam, sasa tuangazie mchango wa China na mataifa mbalimbali kote ulimwenguni. China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kielimu, kibiashara, muundo msingi, matibabu, teknolojia, mawasiliano na mengine yanayonufaisha pande zote husika kama hivi.
Huku uhusiano baina ya China na Ghana ukiendelea kuimarika, wanafunzi wengi shuleni nchini Ghana wanaendelea kujifunza lugha ya Kichina, hali inayoboresha uhusiano wa kitamaduni na kielimu baina ya pande hizo mbili. Na tamasha za kitamaduni zilizoandaliwa na shule za Kichina nchini Myanmar na chuo cha mafunzo ya sanaa huko Yangon zilifanyika huko Yangon kuadhimisha miaka 75 ya uhusiano wa kidiplomasia baina ya China na Myanmar. Hafla hiyo iliandaliwa kwa pamoja na ubalozi wa China nchini Myanmar, Wizara ya Maswala ya Kidini na Utamaduni nchini Myanmar, Kituo cha Lugha ya Kichina, Kituo cha Kitamaduni cha Kichina huko Yangon na mashirika mengine ya Kichina.
Na eneo ambalo kwa wakati mmoja lilikuwa jangwa limegeuzwa kuwa kitovu cha kiviwanda nchini Misri, huku eneo la kiuchumi na kibiashara la China na Misri la Teda Suez likiadhimisha miaka 16 ya ustawi. Eneo hilo lilianzishwa mwaka 2008, sasa linajumuisha biashara 185, kuajiri takriban wafanyakazi 10,000 na kuvutia dola bilioni 3 za Kimarekani katika uwekezaji wa kigeni. Na makala ya nne ya maonyesho ya ajira ya China na Tanzania yaliandaliwa kwenye maktaba iliyojengwa na China katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuvutia takriban kampuni 100 za Kichina zinazotoa mamia ya nafasi katika sekta mbalimbali. Maonyesho hayo huwapa vijana fursa ya kupata ujuzi na kuchangia katika ustawi wa taifa kupitia ushirikiano wa kimataifa. Hafla hiyo iliandaliwa na ubalozi wa China nchini humo, chama cha kampuni za Kichina nchini humo na taasisi za Confucius katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na Zambia ilikabidhi rasmi hati ya mwongozo wa uwekezaji wa kitalii inayotafsiriwa kwa lugha ya Kichina ambayo ni ya kwanza ya aina yake kwa ubalozi wa China kwenye hafla iliyohudhuriwa na waziri wa utalii wa Zambia Rodney Sikumba na balozi wa China nchini humo Han Jing. Na kampuni ya Kichina inayotengeneza magari yanayotumia kawi safi ya BYD iliweka jiwe la msingi kwa upanuzi wa kiwanda chake cha uundaji mabasi na malori ya kielektroniki huko Komarom, kaskazini mwa Hungary, hii ikiwa hatua muhimu katika mpango wa kampuni hiyo wa kushiriki kwenye soko la bara Ulaya. Na teknolojia ya kilimo ya Kichina ya Juncao imeimarisha kilimo cha uyoga nchini Rwanda na kuziwezesha familia kukabiliana na utapiamlo na kujipatia riziki, kwa mujibu wa wakulima waliozungumza kwenye maonyesho ya kilimo yaliyoandaliwa katika jiji kuu Kigali. Teknolojia hiyo imewanufaisha zaidi ya wakulima 4,000 nchini Rwanda, kwa mujibu wa maafisa.
Kwa taarifa hiyo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Shukrani sana kwa utazamaji wako, asante sana pia kwa muda wako na wote walioshiriki katika kufanikisha kipindi Dunia Wiki Hii juma hili. Tunasema hewala. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.